Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na Baba Levo. Tumetoka kuletea habari ya kwamba watoto wa Baba Levo, mtoto wa kike ambaye anaitwa Leticia aliweza kuvunja TV. TV ilikuwa juu, akawa anafanya utundu wake na akawa anaishikashika, mwisho wa siku ikaporomoka kutoka juu na ikaanguka. Na TV ile ina thamani ya milioni 9 kulingana na maelezo ya Baba Levo. Anasema kwamba ile TV ni ya milioni 9 na imevunjwa na mtoto wake. Sasa alikuwa anatamani kumpiga yule mtoto, anatamani hata amlipishe, yani namna yote tu mtoto aweze kuonekana anapitia wakati mgumu, kwamba ajue kumbe baba anateseka kutafuta pesa na tusichezee vitu vyake hovyo hovyo, sio vizuri. Sasa Baba Levo bana kupitia ukurasa wake wa Instagram, yule yule mtoto ambaye kavunja TV amemletea matokeo ya shuleni na yule mtoto amekuwa wa kwanza. Sasa Baba Levo anasema kwamba mimi nifanye nini jamani, mtoto ambaye ndo kaniharibia TV yangu amekuwa mtoto wa kwanza. Yani ana akili sana maana yake hadi amefikia anakuwa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo maana yake ile kitu imetokea bahati mbaya, na anasema kwamba nifanyeje, nimlipishe mtoto au nifanyeje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram Baba Levo ameweza kuposti matokeo ya mtoto wake. Unaona hapa jina inaitwa Leticia Clayton Chipando ambayo ni jina la Baba Levo. Ameweza matokeo yake hapa anaonyesha kusoma 100 si mwandiko si 92, yani vyote vyote kafaulu mtoto na akawa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo akasema kwamba Baba Levo, mwanangu Leticia jana amenivunjia TV, leo matokeo yake yametoka, amekuwa mtoto wa kwanza shuleni. Sasa mimi nifanyeje? Sijui mimi nifanyeje, nachanganyikiwa kabisa, hata sielewi nifanyeje, maana nachanganyikiwa. Kwa hiyo alikuwa anataka amlipishe mtoto, lakini mtoto yule yule ambaye kakuharibia TV amekuwa wa kwanza. Maana yake alifanya ile issue ya kuvunja TV ilikuwa ni kwa bahati mbaya na si makusudi yake kuvunja TV hiyo. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba Baba Levo, huyu mtoto mnunulie TV yake mwenyewe kwa sababu ana akili sana. Baba Levo akaja akacheka akasema kwamba siwezi. Haji Manara akamwambia kwamba dawa ni kumrudisha Kasulu tu Kigoma huyu mtoto, maana huku mjini ameshatushinda sasa tabia. Baba Levo akaja akamwambia kwamba siwezi, binti yangu huyu. Aunty Ezekiel akaja akamwambia kwamba mnunulie zawadi bana, kama amekuwa wa kwanza TV kitu gani? Mnunulie zawadi. Baba Levo akasema kwamba siwezi kumnunulia, kashavunja TV yangu. Hiyo zawadi inatoka wapi? Hiyo pesa ya kumnunulia zawadi naenda kununua TV. Zuchu akaja akamwambia kwamba da, haya ise, afa akacheka sana hapa. Baba Levo akamwambia kwamba Zuchu, ungekuwa ni wewe ungefanyeje? Ungekuwa ni wewe ungefanyeje? Huyu akaja akamwambia kwamba ningekuwa ni mimi ningemnunulia TV nyingine. Huyu akamwambia kwamba Baba Levo, ni kipigo cha kwenda mbele, yani kiasi kwamba hata asikae nyumbani kabisa, ahame. Hao ni wale wazazi ambao ni wakorofi sana, ambao wao wanawaza kupiga tu watoto. Basi kwamba Baba Levo mpe adhabu ili ajue alifanya ni kosa. Mbili, mpe zawadi kwa kufaulu kwake. Hayo itamfundisha kwamba ukifanya kosa unapewa adhabu na ukifanya vizuri unapewa zawadi. Kwa hicho tu ndio kinatakiwa ukifanye Baba Levo na si vinginevyo. Kwa sababu Baba Levo, yani unajifanya mjanja, kumbe kochi zako za 60,000 TV inchi 48, yani ndani pako ovyo sana, halafu unaongea ongea mno. Jamani, wachunguzi wa mambo washaanza kuchunguza nyumba za watu kujua Baba Levo kochi zake sio nzuri. Umeona? Malkia Kare anasema kwamba mpe tu na hiyo simu avunje. Hatimaye matokeo yametoka leo Jumamosi. Hongera sana kwa mtoto wako Baba Levo, ana akili sana. Sasa mbona matokeo yanaonekana sio ya leo Baba Levo? Hiyo karatasi mbona kama ya muda sana? Tunakuaminia wewe, unatuambia ukweli, ila hapa unatufumba kamba. Unasema ila wewe matokeo ya mwezi wa 8 utupostie leo kwa nini? Wasema Leticia anaendelea kuvunja rekodi CTV tu. Wasema hiyo rangi tumepigwa ila pua ya kwetu kabisa. Kwamba hiyo rangi ya huyo mtoto Baba Levo tumepigwa, lakini hiyo pua ni ya kwetu kabisa. Wasema mzazi anatumiwa matokeo ya darasa zima. Je, watoto wengine umewatendea haki kuandika matokeo yao? Kuna kitu hakiko sawa Baba Levo, sio vizuri. Wasema kwamba tupo bize na mambo mengine, mambo ya TV kitu gani? Baba Levo achana na sisi, tuko bize na vitu vingine kabisa. Wasema mwambie hiyo TV ndio zawadi yake, alafu wewe kanunue nyingine. Wasema bila shaka kafata akili za mama yake, maana tunakujua Baba Levo hauna akili kabisa. Yaani huna akili, huwezi kuwa na akili kama za mtoto wako huyo.
Wasema hongera sana mzee baba, mpe heshima dogo na mpambanie zaidi kwenye masomo yake. TV inaungua inavunjika na bado unanunua nyingine. Kwa hiyo swala la kuvunja TV isisababishe ukashindwa kumpa zawadi mwanao. Wasema mashallah, tunaomba ukanunue TV nyingine, ila nimegundua wewe ni baba bora sana, tofauti na unavyokuwa mitandaoni. Inaonyesha nyumbani hautaki ujinga. Baba Levo uko vizuri sana, hongera. Wasema kwamba halafu sijui kwa nini wazazi wehu wana bahati ya kuwa na watoto wazuri na wenye akili. Baba Levo mimi nakuonaga ni kama chizi, lakini una watoto wazuri sana. Huyu anasema kwamba hili darasa alikuwa na kichwa maji hata moja. Wote naona hapo wamefaulu kwa ufaulu wa A. Hongera sana kwa mwanao. Wasa moja ya makosa makubwa wazazi wengi nchini Tanzania wanachanganya watoto ni kuwa na akili darasani. Haina uhusiano na yeye kunyoshwa kwenye malezi bora. Wazazi wengi nimeona hana sei kwa mtoto kisha tu ana akili yuko vizuri darasani. Yaani hicho kitu anakuwa anakosea. Mtoto akizingua mpe adhabu yake, na akifanya vizuri darasani mpe zawadi yake, lakini kwa sababu eti anafanya vizuri darasani halafu akosee nyumbani unamlea kama yai, haiwezekani. Wazazi wengi wa Kitanzania mnakosea tu hapo. Jamani, tubadilikeni kwenye malezi ya watoto wetu. Ni ushauri. Wanasema kwamba mara nyingi watoto wa madishi wanakuwaga na akili sana. Mimi Baba Levo nakuonaga ni dishi limeyumba, lakini wanao wana akili. Kumwanzia Revo ana akili sana, lakini vile vile na watoto wa kike pia wamekufuata, wamefuatana, wana akili, japokuwa wewe ni dishi limeyumba. Wasema kumbe una majina mazuri hivyo kabisa, unaitwa Clayton. Nilikuwa najuaga Baba Levo ndo jina lako, kumbe unaitwa Clayton Chipando. Okay, wasamnunulie TV kama zawadi mwanao, maana amefanya vizuri hata kama kavunja kwa bahati mbaya. Wasema natamani mwanangu angekuwa kwenye peji hii. Wasema kwamba jamani, dada muulize mwanaume utanioa lini? Okay. Matangazo, kutoa matangazo. Unasema Baba Levo, mimi ni mwalimu namfundisha mwanao shule yetu. Hatujatoa matokeo kwa mfumo huo, sijui umeyatoa wapi. Unasema kwamba weka deni kwenye akaunti yake atakuja kulipa baadaye. Mwekee deni kwenye akaunti yake mtoto, baadaye atakuja kulipa akishakuwa. Kwa hiyo kama ni milioni 9 wewe unaosema, basi mtoto wako atakuja ilipe baadaye huko, lakini kwa sasa hivi naomba umwache kwanza, bado ni mtoto mdogo sana. Kuanza kumsumbua sumbua mambo ya pesa. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyo kwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele unaigusa mara moja. Hapo na kumeja kisha umetani on notification kwa kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu kwa wakati.